Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ano kwenye mkutano zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja ikimuonyesha mwamba Kevin akiwa anacheza. Sivyo naambiwa yeye ni mzee wa bata tu. Watu wanalalamika kwamba sasa Hamisa, mnakaa saa ngapi kupanga mikakati ya wewe na mwanaume wako, mikakati ya maisha, kwa sababu muda mwingi tumemwona wa night usiku anakuwa anaenda kwenye mabata, usiku yeye ni kwenye clubs, usiku yani yeye ni kwenda kuenjoy tu maisha. Sasa hizo mikakati za maisha mnazipanga saa ngapi? Wanasema kwamba jamani, mwanaume kama mwanaume lazima utenge muda wa kukaa na mke wako myajenge, lakini kuna masaa 24 kwa siku. Alafu tunakuja kumuona ndani ya masaa labda let's say masaa matatu akiwa anaenjoy yuko somewhere, lakini kuna masaa kumbukeni mengine ambayo yamepita walikuwa pamoja. Huenda wamekaa wakazungumza lisali moja, kwa sababu mikakati ya maisha kama kila siku aga mnaongea hata nusu saa tu inatosha, mkaongea mkajenga kwamba ndiko huu mwaka tufanye hiki na hiki, tunahitaji tulime, tufanye hiki na hiki na kile, tununue hiki na hiki, hivyo inakuwa imeishia hapo. Pesa inapatikanaje? Tunabidi tufanye, tutauza kitu fulani tuweze kupata pesa ya mwanzo. Maisha yanakuwa yamepangwa namna hiyo, lakini watu naamini Kevin pamoja na Hamisa hawapangi chochote, kwa sababu Kevin anaonekana yuko anakula bata muda wote. Hebu tuangalie kwanza video na tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kama kuangalia wasa kwamba shemeji anaswaga bana na mwili wake ulivyonyoka sasa jamani, hadi burudani. Wasema sioni husband material hapo mimi. Yaani mimi mwanzoni nilimuona kabisa ni mwanamume wa maana, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda naona ni mwanamume mtafuta kiki tu kwa Hamisa na kutafuta umaarufu. Tuko hapa mtabaki kulia tu timu Hamisa, mtaumia mno Hamisa pale ambapo atapigwa chini na huyu mwanaume. Wanawake wa kibongo bana, mkitongozwa kidogo tu mnakimbilia ndoa. Hebu jifunzeni kuyafurahia mahusiano kwanza. Ndoa kama ipo inawakuta mbele huko, ila lazima furaha mfurahie mlipoanzia, na sio kila mahusiano lazima yafike kwenye ndoa. Jamani, mpunguzeni kuwa na fikra za kijinga. Sasa Bolo umesema mimi nashangaa, kwani nani amewambia anataka ndoa? Jamani, wabongo mpo desperate sana. Sometimes tunahitaji mahusiano ya kuwa na furaha tu zaidi ya hizo ndoa mnazozifikiria nyie. Ndoa kwanza ni kifungo, ndoa ni kero, ndoa inakunyima amani ya maisha yako. Sema kweli kabisa, kwa ndoa zipi hizo kila siku zinavunjika? Siku hizi ndoa hamna. Yaani ndoa ni bora mara 100 nipate mpenzi wa kunifurahisha, lakini sio kulilia ndoa. Wasema thank you. Wao wanataka ndoa ya kuharakisha. Acha Hamisa enjoy romance fun times. Ndoa itakuja tu, hakuna haraka siku hizi. Kama ni ndoa itakuja. Wasema kabisa kabisa, yani wanavyomsakama mkaka watu utadhani wao walitongozwa na kuolewa siku hiyo hiyo. Kumbe lazima watu mwanze kwenye mahusiano kama hivi ndio mfikie kwenye ndoa, ila wao wanataka tu waende zao moja kwa moja wakafunge ndoa. Kwa nini sasa jamani Hamisa ndio mnamwandama hivyo? Exact kabisa, nakwambia wanadundwa na kusalitiwa kila siku, ndio maana wanafosi wenzao pia waingie kwenye ndoa. Kila mtu sio lazima afunge ndoa jamani, punguzeni hizo njaa za kutaka kuolewa, ndio maana mnateseka. Anasema kabisa wamwache tu ayafurahie mahusiano yake Hamisa, maana ikipita ndoa hapo vingi vitapungua, atakuwa bize na familia. So kwa muda huu mwacheni enjoy na bwana wake. Ukiona hivyo jua ni single mother, nani apendi kuwa na familia? Kama utafikiri ndoa ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Watu wana ndoa hawana amani, kikubwa amani. Ndoa nyingi hazina amani, watu wanagombana kila kukicha. Wasi kwamba wamuone, waoane jamani, wamwache Hamisa wa watu. Wasi kama sio kweli, umeshaziniwa, una watoto kila jamani. Wanasema kwamba yani wivu unauma kweli kweli.
Mnalilia ndoa ili iweje? Ndoa ya nini? Oh, anaruka kama Mwijaku, alianza taratibu kama kinyonga, sasa hivi anaanza kukaza mwendo kweli kweli. Huyu jamaa bana, nimeanza kumshtukia, sidhani kama kutakuwa na mwanaume wa maana hapa. Wasema huyu Makalio hadi aondoke Tanzania atakuwa kaisha pesa yote, kabaki mweupe. Amekuja Tanzania mwenyewe na vipesa vyake, amekutana na wahuni wa Bongoland, atajuta kuwajua. Shemeji anaonekana ana dash dash kubwa na ndefu, hatari jamani. Angalieni tu pua yake ilivyo. Wasa kwamba sasa ndo hivyo sasa, mimi nasemaje? Hadi kufika hapo jamaa hajaelewa kweli. Baba Levo aje awe chawa huyu mwamba, inaonekana yuko na pesa halafu anahitaji kuwa na chawa. Sasa tunafanyeje kwa mfano? Wasa kwamba ashampeleka hadi kidimbwi. Oh, ngoja wamchukue ndo atakuja walaumu wa Tanzania wana roho mbaya. Ila shemeji anapita na waambia wa TZ mle mle, anajua kabisa wanataka nini. Wanasema shemeji wa taifa, tunakupenda sana shemeji yetu. Kunywa lewa, sisi tuna ulinzi upo 100%. Shemeji anajua jamani, anajua kucheza. Hamisa umepata mwanaume kweli kweli. Wanasema kwamba siku moja moja shemeji apelekwe disco vumbi, mamaye kesho yake anaomba kurudi kwao. Wewe, haya mambo ni moto. Sasa hivi kila sehemu ni shemeji, shemeji, shemeji. Hamisa ana bebi yake, atafika mbali, trust me, atafika mbali mno. Umeanza kunielewa kapo yetu ya Shemela wetu. Nadhani bado tu taratibu mtamuelewa Hamisa ni nani. Wasema kwamba shemeji anapenda kupati kweli kweli, kila siku yeye ni mapati du, kila siku bata tu. Jamani, hivi maisha wanapanga saa ngapi? Kama kila siku wao ni kuenjoy tunakula bata. Maisha ukipanga wewe inatosha, unaambiwa maisha ni maamuzi yako. Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Ukiamua kulala kesho yake utakufa na njaa. Hamisa akampata kweli ndoto ya kila mwanadada. Wanatamani kuwa na mwanaume wa aina hii, lakini ndo hivyo, kuwapata ni kazi kweli kweli, inahitaji muda na uwekezaji wa kutosha. Uwekezaji manake labda ujitengeneze ma makeup manini, kununua mavifaa ya kujiweka safi safi, ndo uwekezaji wenyewe ambao anaozungumzia huyu dada kwamba kumpata mwanaume kama huyu inahitaji uwekezaji wa kutosha. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once we see me again. Ciao. Endelea kuenjoy us kwa taarifa za kutosha ambazo sisi daily tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. See you once we see me again. Ciao ciao.